Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa sehemu kubwa ya familia yetu, kwa ambaye umesubscribe umetisha sana, kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo zeni ukawa umetisha mno. Unajua sanaa ya Bongo imeonekana bila ya kuigiliziana ama kukopi bado haijaenda. Tumelia sana na Bongo Flava, nao naona imefikia mbali sana mpaka comedians nao wameanza kuigiliziana. Yaani comedian wanakopi sana sana sana, kitu ambacho kinamfanya comedians aonekane kwamba hana ubora huo wa comedy. Tunajua miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya comedian aonekane bora ni pamoja na uniqueness yake katika kufanya audience wake wacheke. Lakini nowadays comedian wa Bongo wamekuwa tofauti. Anachokifanya mmoja ndo anachokifanya mwingine. So ukiangalia comedians ambao washawahi kufanya poa kipindi cha nyuma na wanaofanya poa mpaka leo hii, huoni kama content zao zinafanana, licha ya kwamba ni wakubwa na washafanya vitu vikubwa sana, lakini content zao huwaga haziendani. Utamwona mtu kama Charlie Chaplin na Mr Bean, wote walikuwa wakubwa sana kwenye industry hapo ya comedy, lakini hawajawahi kufanana content au namna wanavyowasilisha content zao hata mara moja. So huko kwa kina Charlie Chaplin na Mr Bean ni mbali. Njoo tu hata hapo kwa wenzetu wa Nigeria. Wanafanya poa sana kwenye swala la comedy, lakini hawajawahi kutoa kazi kwa kuigiliziana. Yaani huwezi ukaona kwamba comedian mmoja akamuigilizia comedian mwingine. Njoo Bongo sasa. Unakuta Stive Mweusi kaachia content inahusu shule, Kicheche naye ataachia content inahusu shule, Clam Vevo naye ataachia content inahusu shule, Baba Junior naye ataachia content inahusu shule. Yaani as long as wameona comedian mmoja akafanya poa kwenye hiyo content, kwenye hayo mandhari amefanya poa labda ya school, na wengine wote watataka wafanye kama alivyofanya mwingine. Utaona saa hizi wanaenda mbali sana mpaka majina ya content hizo zenyewe wameigiliziana nayo yanafanana. Unaona juzi Stive Mweusi kaachia ile content ya Nakupenda Mwalimu Nikuvishe Pete. Tukakaa kidogo tukasikia Baba Jane naye kaachia Nakupenda Mwalimu. So it's like wamekuwa na hiyo, so imefika pindi wanaenda mbali sana mpaka majina ya video zao yameanza yanafanana. Mfano Stive Mweusi ameachia video yake inaitwa Nakupenda Mwalimu Nikuvishe Pete. So tukakaa soon 2 weeks baadaye tukasikia Baba Joan naye kaachia series yake na yenyewe inaitwa Nakupenda Mwalimu. So utaona kama mtu akiona kazi ya mfani comedian fulani imeenda naye basi atalazimisha afanye kitu kama alichokifanya mwingine. So sidhani kama imekaa poa kivyangu vyangu, naona kama kuna namna waoni wanakosea sana soko hili hapo la comedy. Au ukiachana na content kufanana, pia comedian wote wakipata vimajina kidogo tu basi wanaachiaga nyimbo. Sijajua hii kitu imekaeje. Utakuta Ndaro kaachia nyimbo, Stive Mweusi ana nyimbo, sio moja tena, ana nyimbo zaidi ya moja. Ukienda MC Mboneke naye tumeona kaachia nyimbo na mama fulani, mama Mawigi. So like comedian wa Bongo wamekuwa wana vitu fulani hivi vya kufanana fanana sana, kitu ambacho hakijakaa poa sana, na sidhani kama ni good sana kwa wenyewe kufanya hivyo. Unaweza ukadondosha maoni yako wewe hapo, unaonaje swala hili hapa la comedians wa Bongo kufanana kuanzia content na aina ya vitu ambavyo wanavifanya kwenye sanaa zao? So mimi naitwa Gamacha ambaye Kid, kwa ambaye umesubscribe umetisha, kwa ambaye bado unaweza kufanya hivyo pia, unaweza ukalike, ukacomment na kushare kwa wengine waone na tusaidiane kujua shida ni nini kwa hawa comedians wetu. Kulanina.